Hapa muda mrefu, tunaingia darasani ama unapanga aje?
Kwani ni saa ngapi?
Saa 5 tayari ishafika.
Eh, saa 5. Nafaa tuwahi tufike huko hivyo.
Oh, lakini sijui kama mwalimu amefika, nikaa bado hajafika. Tunaweza fika alafu tena tumngoje kwa muda mrefu. Naona hiyo haina haja. Heri tukae hapa hivi tupoteze poteze hapa muda. Tutaingia huko baadaye.
Sawa, lakini Braden, moyo wako umegwama kisimani.
Unamaanisha nini kaka?
Kila mara ukiona Faima unaanza kuandika mistari ya mashairi.
Unajua wakati mwingine maneno ni silaha ya moyoni, unakuumiza kimya kimya.
Ndugu yangu, nakutakia kila la heri. Bye.
Asante sana kaka, fanye tuingie darasani.
Sawa. Hadi mwalimu ndio anapita.
Nilitoka kwetu nyumbani kuja chuoni mimi, nilisindikizwa na dua za wazazi wangu mimi. Alewe mwana chunga uko uendako mazonge, yataka ujipange, oh, jipange. Sasa mbona zinazidi tabu, oh, zinazidi tabu, kila nachofanya nazidi haribu, oh, nazidi haribu. Nikafosi mapenzi kujifanya eti minapenda sana, zikachacha na kozi zikadilei, nikashindwa pambana, yananitoka machozi kila siku kulia, bado ninazo njozi, malengo kuyafikia. Yananitoka machozi kila siku kulia, bado ninazo njozi, malengo kuyafikia. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. Walisema chuo bata, chochote nitapata kuhitajia. Kusahau ulichofata, kishua nikafata nikapotea. Hata niliyempenda kanikimbia, eti amekaza kunipamia, nawaza nikimpa mwili nitajutia, anitafarani. Sasa mfanyeje mi nyumbani wazazi tegemeo ndo mi, au niende mi liwalo na liwe haiwe. Yananitoka machozi kila siku kulia, bado ninazo njozi, malengo kuyafikia. Yananitoka machozi kila siku.
Hatujambo.
Wengine kwa nini
Wamekawia.
Okay, hata wangoje kwa sababu nimechelewa baadhi, kidhani mtakuwa bado mmefika. Leo ningependa tujifunze kuhusu ndoto zetu na malengo zetu, na pia ningependa kila mmoja aniambie ndoto zake ni zipi. Okay, kabla sijawauliza kila mtu ndoto yake ni lipi, ningependa kueleza ndoto ni nini na pia malengo ni nini. Ndoto ni matamanio, labda unatamania kukuwa nini katika maisha mbeleni, na malengo, una malengo lipi katika maisha. Pia kuna we labda una ndoto ya kuwa labda nataka kuwa mwalimu kama mimi, mwingine anataka kuwa rubani, lakini malengo pia gani yatakana wafate ili uitimize ndoto yako. Tafadhali kama sijaanza kuwauliza maswali, ningeomba sisi sote tusonge mbele ili tuweze kusikizana kwa pamoja. Songeni mbele.
Songa. Labda wacha nianze na Tom. Unaweza nieleza ndoto zako ni zipi?
Asante mwalimu kwa swali lako. Mi ningependa ndoto zangu nikimaliza elimu at least nipate kazi ambayo nasomea kama building. Nikishapata hiyo ndoto yangu nilinde familia yangu.
Asante sana Tom. Naona uko na ndoto mzuri, but ng'ang'ana sana na masomo. Upate cheti mzuri ili uweze kuajiriwa kwa kampuni nzuri, ili uweze kuwajengea manyumba. Kama hapa Kenya kuna manyumba zinajengwa saa hizi za bei nafuu. Ukiwa na karatasi utakuwa unapata kazi kwa urahisi. Na moja kwa moja tuelekee Baraka, labda tuelezee kuhusu ndoto zako.
Naam mwalimu, kwanza mwalimu niseme kwamba mimi natokea katika kijiji cha Mbagala na kijiji chetu kinajulikana sana kama like it's a remote area. Na kuwa remote area ningependa jinsi navyosoma na kutia bidii kwangu, ningependa sana nibadilishe hiyo remote area kijiji cha Mbagala, angalau nilete teknolojia mpya, nifungue angalau kampuni ya kuimarisha teknolojia katika kijiji chetu cha Mbagala.
Asante sana Bwana Baraka kwa wazo zuri kama hilo, maana hakuna watu wengi hawawezi kuwa na wazo kama lako. Hilo ni wazo zuri sana. Moja kwa moja, wacha nimtafute dada wetu Faima, labda tuelezee tu ndoto zako kwa ufupi.
Asante sana mwalimu kwa swali hilo. Mimi ningependa nikishamaliza kusoma, nifanikiwe nipate kazi. Mimi lengo langu ni kuwasaidia watoto wasiojiweza.
Kwa hilo wazo nzuri dada Faima, Mungu atakubariki sana na atakuzidishia pia kwa kipato na pia ataarifisha maisha yako. Na moja kwa moja ndugu Braden, ndio tuelezee ndoto zako kwa kifupi sana tuweze kujua ndoto zako ni zipi.
Asante sana mwalimu. Mi ndoto yangu kuu nataka niwe mwandishi. Nataka niandike tamthilia ili niwafundishe watu kuhusu upendo. Watu wajue maana ya upendo.
Sana ndugu Braden, hilo ni wazo zuri sana, maana utakuwa umewakomboa wengi ambao wajui kuhusu upendo ni nini. Moja kwa moja, acha nitafute dadangu hapa ambaye ni Aisha. Aisha, najua kuna ndoto nzuri, labda tueleze ndoto zako na malengo yako.
Asante sana mwalimu kwa kunipa fursa hii niweze kuwaelezea wenzangu kuhusu ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa daktari na lengo langu ni kusaidia watu na kuokoa maisha ya watu kwa kuwatibu.
Asante sana dada Aisha. Roho yangu iko sawa sasa. Niko na daktari katika darasa langu. Ikiwa mgonjwa nitapata matibabu pale. Moja kwa moja, wacha tupate Manu aweze kutueleza ndoto zake ni zipi.
Asante mwalimu, ndoto yangu ni kuwa mtangazaji maarufu nchini ili nipitishe ujumbe na kuwaletea habari njema njema. Na hayo tu peke yake mwalimu.
Sana Bwana Manu, najua hata habari zangu zitakuwa zinaenezwa ulimwengu kote kwa kuwa mwalimu bora nchini. Naam, ningependa wacha ikuwe mwisho wa kipindi chetu, tukutane katika kipindi kijacho, na mwambie wengine ambao hawajakuwa waweze kuhudhuria kipindi, kwa sababu itakuwa kipindi cha kufana.
Doi, doi.
Asanteni, wacha tukutane katika kipindi kijacho.
Nilitoka kwetu nyumbani kuja chuoni mimi, nilisindikizwa na dua za wazazi wangu mimi. Alewe mwana chunga huko uendako mazonge, yataka ujipange, oh, jipange. Sasa mbona zinazidi tabu, oh, zinazidi tabu, kila nachofanya nazidi haribu, oh, nazidi haribu. Nikafosi mapenzi kujifanya eti minapenda sana, zikachacha na kozi zikadilei, nikashindwa pambana, yananitoka machozi Kila siku kulia, bado ninazo njozi, malengo kuyafikia, yananitoka machozi.
Yananitoka machozi
Kila siku kulia, bado ninazo njozi, malengo kuyafikia. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. This is once in life.
Habari njema Braden.
Salama.
Ukoje?
Niko poa.
Vipi?
Salama.
Na daftari tena. Kwani unasoma mpaka kisimani?
Unajua Faima, masomo hayachagui sehemu, unaweza somea mahali popote.
Huyu Braden anasema tu hivyo kwa sababu akili zake zinakaa tu kama kuchanganyikiwa.
Vijana wa siku hizi wanachota maji, wengine wanachota mapenzi.
Mama ndege. We na wewe na mapenzi.
Kuyafikia. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. This is once in life, in life, in life. Walisema chuo bata, chochote nitapata kuhitajia. Kusahau ulichofata, kishua nikafata nikapotea. Hata nile
Naam baba.
Njoo. Hebu zima muziki kwanza tuzungumze nawe. Hebu keti, naomba uketi.
Sawa.
Hey, jamani kijana.
Niambie.
Yaani umekuta mzee kama mimi nimeketi hapa hivi hata salamu huwezi nipa.
Ah, pole baba, samahani, maana kichwa ilikuwa ina akili inagonga mbali sana.
Saa kichwa, kwani kuna fikira gani hizo ambayo hata huwezi niona unisalimie?
Hapana baba, hiyo ni mambo yetu ya vijana tu, huwezi elewa hapo.
Oh, sasa vijana siku hizi hawezi salimia, mlifunzwa hamwezi salimu mtu.
Hapo hapo utanisamehea maana akili ilikuwa mbali, but next time nitakusalimia. Niambie.
Saa kwa kwanza uko aje kwanza? Mwanzo uko aje?
Mimi niko sawa, niko sawa, sina shida lolote.
Sana mbona uko hivi? Muonekano wako uko hivi, mbona? Ni nini umekosa katika maisha yako wewe nawe?
Ah, baba, kivipi?
Eh.
Mbona sikuelewi? Niko aje?
Ona vile umeachilia nywele zako zimekuwa chafu chafu.
Ai baba, nywele yangu achana nayo bana. Sisi ni vijana bana, baba wewe.
Sasa vijana ndio ufuge vitu kama hizo, ufuge marasta kwa kichwa.
Baba, baba kumbuka, sahii ni enzi zetu. Ile zama yenu ilikuwa imepitwa na wakati baba. Sahii ni mambo ya kisasa, ni nini?
Sasa ni mtindo gani wa mtu kuvaa open shoes na socks hivi?
Eh baba bana, we furahia viatu zako ni nini bana? We acha mimi nikue na maisha yangu.
Angalia, yaani vijana siku hizi sijui mbona mko hivi. Mbona mnavaa manguo?
Haya, niambie basi, niambie basi, unataka niwe aje?
Mbona mnavaa? Angalia, sisi wazee wa kitambo ona malongi tunavaa kubwa kubwa hivi, nguo za heshima.
Kumbuka ile ilikuwa enzi zenu.
Hizi ni nguo gani mnavaa zimewashi?
Ni enzi yetu ya kuenjoy maisha baba. Acha sisi tuenjoy maisha. Ina maana huna mtoto wewe?
Nina mtoto lakini ingawa ako na heshima, havai vitu kama hizi.
Haya, huyo ni wako tu baba bana. Mimi mambo yangu hautaelewa kidogo, hata kidogo.
Sasa huwezi nisikiza, si ndio?
Hapana, kwa saizi nitakusikiza, lakini kuingilia mavazi yangu namna nilivyo, hapo utakoma.
Lakini kijana, acha nikwambie, enzi zetu ulikuwa ukipatikana umeweka hivi nywele hivi, unajulikana kama muuni.
Ai we acha nywele yangu, nywele yangu baba.
Unajulikana kama muuni.
Unajua maana ya kufuga nywele hivi?
Ina maana gani basi niambie?
Ewe hautaelewa bana. Hii ndio chumvi bana.
Chumvi?
Ewe huwezi elewa. Una warembo. Hii ndio chumvi ya warembo bana.
Sasa unafuga marasta hivyo ndio upate mwanamke.
Ai we acha bana. Baba mimi sitakuelewa mambo yako, sitaki kusikiza.
Yaani
Acha mimi ninunue niende mahali naenda bana.
unaondoka kama bado unaongea.
Hapana we acha bana.
Ni sawa.
Ooh, doi doi.
Habari yako Faima?
Salama sana Braden. Braden, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ha. Kitu gani?
Nilikuwa nahisi kiu, lakini mara hii si ya maji tu.
Kiu ya moyo ni ngumu sana kuzima. Faima, nimechoka kuficha.
Kiukweli nakupenda sana.
Kweli?
Ndio.
Hata mimi nilikuwa nasubiri hii siku sana.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby, anifundishe mapenzi.